Ni mkulima, lakini mara nyingine nikipataga nafasi basi nafanya hata uto tu biashara twa barabarani. Nimesikia tetesi, lakini ni kama sio tetesi, huenda ni kweli kwenye kata yako kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wa matunda, wa mazao, kikundi cha matunda Kabanga au wafanyabiashara wote wa matunda Kabanga wamepangiana utaratibu wa kufanya biashara, lakini hawakuwahusisha baadhi ya wananchi. Maanake wameangalia wale wenye mitaji tayari wako barabarani. Na serikali yako ya Chama cha Mapinduzi ni serikali inayoongoza watu wanaopata maendeleo kila siku na kila kunapokucha. Ni juzi nilienda pale kwenye kikundi cha matunda nikapata taarifa kwamba nilikuwa na kamzigo kangu namtumia mtu. Nikaambia wewe pakia huu mwezi wa 5, ila kufikia mwezi wa 7 wewe hatujakuandika kwenye zamu za upakiaji mizigo hapa.
Kwa hiyo hilo bwana tumelichukua. Nitamtafuta mtendaji na nitaongea na yule Shukuru tena, nitamwambia sasa hawa wakulima wadogo wadogo ambao wao wenyewe wanataka kujisafirishia. Eiza, kwanza nikuulize, wakati unaambiwa usajiliwe, uliambiwa unalipia hela za usajili?
Wao wanadai hivi, lazima uwe kwenye chama chao cha wafanyabiashara wa matunda.
Ehe.
Mheshimiwa Diwani, kuna pointi moja nataka nijibu.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Sasa kama haumo manake hawezi kukusajili.
Ehe.
Sasa mimi simo kwenye kile kikundi, wala simo kwenye kikundi chochote. Mimi nasafirisha binafsi, nafanyaje kuingia? Alafu kama una uwezo wa kununua gunia 5, labda unaweza kupangia 2. Au una uwezo wa kupakia gunia 20, una mtu wako unampelekea gunia 20, wanakuambia utapakia 5. Kwa ni changamoto.
Sasa iko mimi ninachokiona, itabidi tukae tena na wafanyabiashara, tukae na wakulima wa parachichi wale ambao wapo pia kwenye kile kikundi.
Mheshimiwa Diwani
Eiza ndani ya wakulima wa parachichi nao wapewe nafasi kadhaa za wakulima. Kila wanapokwenda na mzigo wajisajili kama wakulima, na wakienda na mizigo yao hiyo inapakiliwa kama ya wakulima, si ndio?
Ndio.
Ili kuwa na option wao wafanyabiashara wabaki na wateja wao, wewe ubaki na mteja wako. Inawezekana wewe una mteja wako ambaye ni ndugu yako kabisa na anataka kununua kwako, wewe ukaanza kumuuzia mtu, si udalali ndio unaanza hapo.
Kwanza wanakuambia wao wanunulie wao walioko.
na
Ehe, kwa hiyo hilo tutaliangalia na tukilianzisha tutakutafuta ili useme.
Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa.
Jamani, mimi naona hili nilichukue, Alfred wewe nitafute mwenyewe, sawa?
Sawa mheshimiwa.
Tuangalie jinsi ya kufanya ili kama unawajua wakulima wengine nao unapopita wewe utawarudishia majibu ili nao wafaidike. Si sawa?
Ndio.
Haya, asante.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mrukukumbo, endelea kutazama Simamia TV.